Msanii wa Singeli kutoka Tanzania Dulla Makabila ameandika ujumbe mzito kupitia peji yake ya Instagram, ambapo ujumbe huo ndani yake unamsifia aliyewahi kuwa ex wake, namzungumzia Zailisa. Katika ujumbe ambao Dulla Makabila ameuandika ulikuwa unasomeka hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Miaka mingi imepita, muda mrefu umepita, pengine watu wasingependa kuona wala kusikia tena hii story na kuiacha ibaki kuwa kama story iliyowahi kutokea na ikapita kama story nyingine, lakini kwangu ni kama nimekupoteza jana. Najua mwanamke wangu nile naye atajisikia vibaya sana kuona posti hii. Najua kuwa watakaosema nataka kutrend, najua watakaosema nataka kutoa wimbo mpya, kila mtu atasema lake, ila sijui kwa nini mpaka leo akili yangu imegoma kukubali kwamba wewe sio wa kwangu tena, ila nishafanya kila njia kama wanawake kuna muda nalala nao mpaka watatu kwa wakati moja, lakini wapi, nimekosa mbadala wako. Zai, kama kukupa kichwa acha kijae, kwa sababu huo ndo ukweli halisi usiopingika. Maana hata nikijivisha ujasiri wa uongo kwa kigezo kwamba ukiniona nateseka utajiona mzuri, basi macho yangu yatanisaliti kwa sababu ni mzuri kweli, na ndio maana nilikuwa. Akamtagi Zailisa akaandika, nisamehe kama nitakuwa na kuvunjia heshima wewe na mume wako, ila kama kuna kitu ulifanya juu yangu ili nishindwe kumove on, naomba unisaidie. Najua ni vile vinazidiana, basi naomba unisaidie niweze kumove on na on. Natamani nikusahau na niendelee na maisha yangu kama ambavyo wewe umeweza. Ombi langu ni hilo tu kwako Mrs. Said. Akaweka pale nchi ya South Africa. Huu ni ujumbe ambao umeandikwa na Dulla Makabila kupitia page yake ya Instagram akimsifia aliyewahi kuwa ex wake, namzungumzia Zailisa. Unaweza kaangusha maoni yako pia, unaweza kumtumia ujumbe wako ex wako baada ya kuweza kuachana, au unapiga chini liwalo na liwe. Mimi naitwa Chris JR na hii ni Chris Media 24. Usipite bila kusubscribe. Kama lako ya kwanza kabisa, weka comment yako.